Karibu Tuzo Online.
Baada ya kumalizana na klabu ya RS Berkane, klabu ya Simba wiki hii tena wanashuka dimbani kwenda kuvaana na klabu ya ASEC Mimosas wakiwa ugenini, mwendelezo wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kabla tujaenda kutazama kwa undani taarifa hii ambapo meneja wa klabu hiyo Patrick Rweyemamu yeye amefunguka kinachoendelea leo. Ni mwaka mmoja umetimia toka hayati Dr. John Pombe Magufuli afariki dunia ikiwa ni Machi 17. Sasa moja ya ujumbe ambao klabu ya Simba itaukumbuka siku zote ambao hayati Dr. John Pombe Magufuli aliuachia kwa klabu hiyo ya Simba ni kwamba alisema, nikimnukuu kile ambacho aliwahi kuongea, niwaombe Simba basi mkawe timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Mwisho wa kumnukuu kauli ambayo aliitoa hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa klabu ya Simba. Na Simba inaenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosas ikiwa ugenini katika nchi ya Benin, ambapo hapo ndipo ASEC Mimosas anatumia kama uwanja wake wa nyumbani kutokana na viwanja vya nchini kwao Ivory Coast kuwa vinafanyiwa marekebisho. Hivyo Simba atakuwa katika uwanja Stade Felix Boigny ambao unapatikana nchini Benin na mechi ikipigwa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Sasa kikosi hicho cha Simba kimefanya mazoezi ya mwisho na kinatarajia kuondoka mapema tu siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuelekea nchini Benin kujiandaa na mchezo huo. Meneja wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu yeye amefunguka juu ya kile ambacho kinaendelea, ambapo mchezo huo utapigwa Jumapili saa 1 usiku kama ambavyo nimekujuza, na timu ikiwa inaondoka mapema ili kupata nafasi ya siku 2 kufanya mazoezi na wachezaji kuzoea hali ya hewa ya nchini Benin. Meneja wa timu Patrick Rweyemamu amesema watasafiri na kikosi cha wachezaji 25 wakiwa na lengo la kutafuta alama tatu muhimu ugenini. Nikimnukuu kile ambacho amekiongea sasa hapa, anasema kikosi kimefanya mazoezi ya mwisho asubuhi na tutasafiri saa 9 alfajiri kuelekea Benin ambapo mechi yetu dhidi ya ASEC Mimosas itachezwa. Tunasafiri na Ethiopia Airlines tukiwa na kikosi cha wachezaji 24 na lengo letu kama timu ni kuhakikisha tunashinda ugenini. Mwisho wa kumnukuu Patrick Rweyemamu. Na kikosi cha Simba wenyewe wanaongoza kundi mpaka hivi sasa, na endapo watafanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ugenini, basi watakuwa kwa kiasi kikubwa sana wamejihakikishia nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata, yani robo fainali, kwa sababu watakuwa wamefikisha alama 10 wakiwa kileleni mwa kundi hilo. Na mchezo wa mwisho wataikaribisha US Gendarmerie Nationale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba akiwa mwenyeji katika kumalizia michezo ya makundi. Tuandikie maoni yako, na kama unaiombea klabu ya Simba pia tuandikie hapo kuelekea mchezo huo dhidi ya ASEC Mimosas wakiwa ugenini. Kama bado hujasubscribe, subscribe hivi sasa na uendelee kuwa nasi.